Kesi ilifunguliwa 2007, hukumu yake imetoka wiki iliyopita. Tumepigwa, ni kesi ya Ntaka Hills, mgodi wa nickel. Na nyie mna nickel Kabanga hapa, sio? Kwenye hii kesi ya nickel ya Ntaka tumepigwa dola za Marekani milioni 109. Zidisha mara 2500 upate shilingi. Tumepigwa kwenye kesi, uamuzi ulitolewa 2019, kesi inaitwa Sun Lodges. Sun Lodges, kampuni ya Mwingereza mmoja, walipewa maeneo na Kikwete kule wapi walikojenga kiwanda cha simenti Dangote, walipewa walime Katani. Magufuli akawafukuza. Wametushinda kesi, wamelipwa dola milioni 26. Zidisha mara 2500 upate shilingi zake. Sasa hizo ni ambazo tumeshindwa tayari, na jumla ya pesa ambayo tumelipa au tunatakiwa tulipe ni dola za Marekani milioni 339, zidisha mara 2500. Mimi nilizidisha mara 2400, sikuwa najua hesabu sawasawa ya dola. 2400 ya kwangu iliniletea shilingi za Tanzania bilioni 806. Hizo ni za hizo kesi nne tulizopigwa kwa sababu serikali yetu nakiuka mikataba ya kishenzi walioingia na wakubwa wa hii dunia, mikataba ya kinyonyaji walioingia kina Mkapa na Kikwete, inatutokea puani. Hizo ni za mwaka za kuanzia 2017 ambazo tumeshindwa na tunalipa, ambazo hazijaamuliwa zinasubiri ziamuliwe, na kwa jinsi tulivyo na watu wa hovyo tutashindwa. Ni hizi zifuatazo. Tunadaiwa na mtu mmoja raia wa Denmark anaitwa Finn von Wulden Petersen, shilingi, hapana, sio huyu, naenda haraka, nimeanzia katikati. Tunadaiwa na kampuni ya madini ya Kimarekani inaitwa Indiana Resources, dola za Marekani milioni 100, zidisha mara 2500. Kesi imeshakamilika, hukumu inasubiriwa. Tutanyolewa bila maji kama nilivyosema miaka ile. Dola milioni 100, nimesema zidisha mara 2500 ili upate shilingi. Tunadaiwa, kesi imekamilika, ile ambayo mmeiona mtandaoni ya maprofesa wa Magufuli na wa Samia wasiojua kujibu hata maswali ya mawakili, na kampuni inaitwa Winshare ya Canada, dola milioni 130, zidisha mara 2500. Tunadaiwa na kampuni inaitwa Montero Mining. Montero Mining watudai dola milioni 90. Finn von Guden, huyo Denmark niliyemsema, ana kesi yenyewe haijasema anadai milioni ngapi, lakini atakuwa mamilioni mengi sana, hayajasemwa. Tunadaiwa na Mwingereza anaitwa Brian Malcolm Thompson, dola za Marekani Milioni 52 zinaweza zikawa nyingi zaidi, kwa sababu wamesema faida ambayo atapoteza ni dola bilioni 1 na milioni 300. Zidisha mara 2500. Geita Gold Mine, hapa Geita hapa wametufungulia kesi inaanza mwezi wa 11. Hawajasema wanadai kiasi gani, lakini mamilioni. Tunadaiwa jumla sasa ya hizo ambazo, na hizi ni kesi zilizotokana na maamuzi ya serikali yetu toka 2017. Jumla ya hizi ambazo kesi zake hazijaamuliwa ni dola za Marekani milioni 933 zidisha mara 2500. Mimi nilizidisha mara 2400, nilikuwa sijui hesabu ya dola sawa sawa, na hesabu yake ilikuwa shilingi za Tanzania trilioni 4.24. Msiniulize trilioni ni zikoje mheshimiwa, hata mimi sijawahi kuziona. Sasa ukijumlisha hizi ambazo zinakuja na hizo ambazo tumeshapigwa tayari tangu 2017 ni jumla ya shilingi trilioni 3 na bilioni 53. Hiyo ni kwa ile rate niliyoisema ya 2400 badala ya 2500. Ni dola za Marekani bilioni 1 milioni 272. Hii ni pesa ambayo kama viongozi wetu wasingekuwa wajinga tusingelipa. Hizi ni kesi ambazo kama tungekuwa na wabunge badala ya wapiga makofi, haya mambo yasingefanyika, wabunge wangeyakataza. Hizi ni pesa ambazo kama tusingeingia hiyo mikataba tusingezilipa, tusingezidaiwa, lakini tutazilipa. Na makesi haya yanaongezeka. Nyingine imefunguliwa tarehe 20 mwezi huu, tarehe 20 wiki iliyopita. Sasa ndugu zangu wa Muleba, tunapozungumza mikataba ya serikali na nchi za nje, tunazungumza mambo ambayo tusipoyaweka sawasawa tumekwisha. Tumekwisha. Fikiria tukilipa hizo zote za bure kabisa, hela ya madawa itapatikana wapi? Ya kusomesha watoto wetu itapatikana wapi? Ya kulipa uniform sawasawa za mapolisi zitapatikana wapi? Mnacheka. Zitapatikana wapi kama tunapoteza pesa namna hii? Sasa katika mikataba yote ambayo imetufikisha hapa, yote na ni ya hovyo kweli kweli, aliyosaini Kikwete na Mkapa. Nilisema na naomba nirudie, watu hawataki niseme, nataka niseme all the same. Kwenye hili la mikataba, dhambi ya John Pombe Magufuli ni kuivunja kichwa kichwa tu, akifikiria anapambana kina Tundu Lissu. Kuivunja bila akili, hiyo ndiyo dhambi yake. Dhambi ya Magufuli sio kuisaini mikataba hiyo. Alitufanyia mambo mabaya kweli, alifanyia nchi hii mambo mabaya kweli, aliivunja bila akili, ndio maana tunashtakiwa hivi. Lakini huwezi ukasema Magufuli alisaini mikataba ya hovyo. Ukweli wa Mungu ndio huo.
Ukweli wa Mungu ndio huo. Walikuja wa China wakasema tunataka kujenga bandari Bagamoyo, itakuwa bandari kubwa ukanda huu wa Afrika, tutaiendesha kwa miaka 99. Magufuli, hiyo hotuba yake iko mtandaoni, alikataa akasema ni kichaa peke yake anayeweza kukubali mkataba wa aina hii. Alikataa. Leo mtangulizi wake, huyo mrithi wake ameingia mkataba na Waarabu wa Dubai ambao unasema hivi: kuanzia mkataba huu utakaporidhiwa na bunge, umesharidhiwa au sio? Sio umeshapitisha? Utakapopitishwa, hao Waarabu wa Dubai wanapata haki ya kujenga. Neno lililotumika la Kiingereza ni develop, kudevelop, kuboresha. Neno lililotumika ni kuimprove, to manage, kusimamia, to operate, kuendesha bandari zote za baharini na za maziwani zote. Magufuli alikataa Wachina kujenga ya Bagamoyo moja. Alisema ni kichaa ndio anaweza kukubali mkataba huu. Aliyemwachia Ikulu amekabidhi zote. Unanielewa? Wachina walitaka kujenga na kuendesha Bagamoyo miaka 99. Hawa Waarabu wa Dubai mkataba wao unasema mkataba huu utakoma likitokea mojawapo ya mambo mawili. Jambo la kwanza, mikataba midogo midogo ya kuendesha bandari na mambo, kuna mambo mengi, sio bandari tu. Mikataba midogo midogo ya kuendesha bandari zingine kama Dar es Salaam, Chakwikwi hapa, Kemondo Bay, Bukoba, Nansio, Tanga, wapi, itakapokwisha. Sasa hiyo mikataba ni ya muda gani? Mungu anajua, kwa sababu mkataba wa Samia unasema hiyo mikataba ni siri. Kwa wewe na mimi hatutajua. Mnanielewa? Kwa likitokea mikataba hiyo ambayo hatujui itakuwa ya muda gani, ikiisha yote ndio DP World wataondoka. Hilo ni la kwanza. La pili, mkataba huu unasema kwamba utakoma endapo shughuli zinazotekelezwa kwenye mkataba zitakapoisha. Shughuli zenyewe nimesema kujenga, kuboresha, kuendesha na kusimamia bandari. Hizi bandari zetu zilijengwa na Wajerumani. Zote zilijengwa na Wajerumani. Waingereza walikuja wakaboresha, Nyerere akaingia baada ya Waingereza akaboresha, Mwinyi akaboresha, Mkapa akaboresha, Kikwete akaboresha, Magufuli akaboresha. Miaka zaidi ya 100 imepita tuna bandari hizi. Zitaisha kuboreshwa lini? Nyie mnafikiri tutaacha hizi bandari zitaisha kuboreshwa lini ili zirudi mikononi mwetu? Labda maji yakikauka. Maji yakikauka hakuna bandari. Kwa hiyo hutakuwa na cha kuendesha. Sawa sawa. Ndivyo navyosema huu mkataba. Ndio maana watu wanasema ni mkataba wa milele. Wapole zaidi wanasema mkataba usiokuwa na ukomo. Hauna ukomo.
Amesema hauna ukomo. Kila mwenye akili amesema huu mkataba ni wa hovyo. Waliohongwa na wamehongwa kweli na wanahongwa kweli, na tutaona mambo ya ajabu. Sasa hao waliohongwa ndio wanaosema huu mkataba uko sawa sawa, na hao pengine ambao wananufaika nao. Watu wanasema bandari zimeuzwa. Zingeuzwa mkataba ungesema na pengine ungeonyesha bei. Hakuna bei, hakuna bei. Wengine wanasema umekodishwa. Wewe unaweza ukakodi nyumba kwa mkataba usiokuwa na ukomo. Unaweza ukakodisha nyumba kwa mkataba usiosema utalipwa kodi mwezi kila mwezi kiasi gani. Mkataba huu hausemi tumekodisha kwa pesa kiasi gani, hausemi. Kwa hatujauza kwa sababu mkataba hausemi, hatujakodisha kwa sababu mkataba hausemi tumekodisha. Sasa tumefanya nini? Tumegawa, tumegawa bure, tumegawa bure. Na sasa tumegawa bure kwa sababu gani? Ukigawa bure hautaonyesha umelipwa hela, au sio? Mkataba huu hauonyeshi tumelipwa hela yoyote, hauonyeshi tutalipwa hela yoyote. Biashara ya bandari ni biashara yenye pesa nyingi. Muulizeni Nazir Karamagi wa kwenu, ndio CCM wenzake walimkabidhi bandari na kampuni yake ya TICTS. Tengeneza hela kweli kweli, ni biashara yenye faida kweli kweli. Mkataba huu hauonyeshi kwenye hii faida tutapata kiasi gani, hauonyeshi. Biashara ya watu watapeleka mamizigo, watalipa mapesa yatakuwa mengi, hauonyeshi mgao wetu ni kiasi gani. Mnanielewa watu wa Muleba?
Tunakupata, tunakupata baba.
Wanasema oh, ajira, ajira. Mkataba huu hapa, we kuna wasomi hapa. Kama kuna mtu anaweza kuniambia ajira zilizotajwa hapo aonyeshe. Huu hapa hakuna neno hata moja la ajira zitakuwa ngapi, hakuna. Sasa hivi nyie mnaamini watu wa Muleba, huyu mama wanapenda tumwite mama, nyie mnafikiri huyu mama ameonyeshwa kitu gani? Amepewa kitu gani ambacho hakijasemwa humu mpaka akubali haya maneno? Nyie mnafikiriaje? Hebu niambieni kina mama, nyie mnafikiri kitu gani kimefanyika ambacho hakiandikiki? Hiyo rushwa ni ya aina gani? Kwa sababu mtu mwenye akili hawezi akakubali maneno haya. Kichaa tu ndio atakubali. Magufuli alisema ni kichaa anayeweza kukubali mkataba wa China wa miaka 99. Huu usiokuwa na muda, huu wa milele. Huyu aliyeupitisha ana akili ya aina gani? Kama ana akili timamu, amelambishwa nini? Na amesaini mwenyewe mikataba, huwa wanasaini mawaziri. Mimi haya mambo ya mikataba nayafahamu kweli kweli, na yameniletea shida sana, mwisho karibu nife. Mikataba yote ya nchi hii ambayo nimewahi kuiona mimi, na ni mingi, huwa wanasaini mawaziri. Kwenye huu nasema hivi, kuna maneno hapa yanasema hivi: mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuamuru na kuagiza Na kukupa mamlaka wewe Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, waziri wa ujenzi na uchukuzi, ukiwa Dodoma Tanzania, kusaini kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano makubaliano yanayohusu ushirikiano wa uchumi, ushirikiano wa kiuchumi wa uendelezaji, uboreshaji, uendeshaji na usimamizi wa bandari za baharini na za maziwani katika Tanzania. Imesainiwa Dodoma, Tanzania tarehe 3 Oktoba mwaka 2022. Na amesaini sahihi ndefu na maneno yanasema pale, Her Excellency Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano. Na waziri, tafuta mikataba yetu yote, utaona mkono wa Mkapa, Kikwete, Magufuli. Nimesema haya mambo hayakuwa ya kwake. Marais huwa hawasaini kwa sababu rais anahitaji kulindwa. Likiharibika jambo kwenye mkataba, kikinuka, rais aweze kusema waziri ndio alikosea, sio mie, walinishauri vibaya. Ndio maana marais huwa hawasaini, wanapata kitu Waingereza wanaita plausible deniability, ile kukana kwenye akili. Sasa mimi hata sijaona. Ukiangalia mkataba una saini ya waziri. Hapa rais ameanguka yeye, na anamwambia waziri, na kuagiza na nakupa mamlaka ukasaini. Dhambi hii ni ya Mbarawa? Thubutu, thubutu. Mara wanasema oh, mwanasheria mkuu kapitisha. Kuna sahihi ya mwanasheria mkuu humu? Kuna ya Rais Samia. Na mara ya mwisho yeye hakuwa mwanasheria mkuu. Mwanasheria mkuu nilisoma naye anaitwa Feleshi. Amejifunga, ameingia mkenge. Anatokaje? Anatokaje? Ndio maana anawaandamanisha kina Wasira na uzee wao, anawaandamanisha nchi nzima wanautetea. Wanatembea nchi nzima, sababu mkataba uko sawa, uko sawa. Wanamshambulia mama kwa sababu ni Muislamu. Ni watu wa Muleba. Amesaini hii kwa sababu ni Muislamu. Kuna Uislamu hapa? Sheikh, kuna Uislamu hapa? Wanataka kuingiza mambo ya dini ili tusizungumze, ili tusimseme, ili tuseme alivyotukosea, na ametukosea kweli kweli. Hii habari ya udini ni ajenda tu ya kukwepesha hoja, na tusikubali kukwepeshewa hoja. Tumwambie mama, si nataka tumuite mama, mwambie mama, kama unatupenda sisi wanao, turudishie ya kwetu. Hupeleki mambo ya kwetu kwa jirani. Jirani mwenyewe yuko Uarabuni. Hata ungesema Zambia afadhali, Dubai. Tumwambie salama yako, turudishie cha kwetu. Sasa nimesema fikirieni ndugu zangu, hii ambayo waliingia kina Mkapa na Kikwete imetugharimu, na hizi ni za 2010, za toka 2017, trilioni 3 na ushee. Tukienda na huu wa bandari zote nchi nzima, mnafikiri tutakuwa salama kiasi gani? Tutakuwa salama kiasi gani? Siku tukiamka tukasema hatutaki kusikia cha Dubai Port, tukachukua kwa nguvu, tutapelekwa mahakamani.
gani kwa uchafu huu? Hebu niambie, hao wanajeshi wetu hao, hivi tutapitisha kitu gani cha kijeshi hawa Waarabu wasikione?
Hapo sasa. Labda tuwape.
Tutapitisha vingapi vya siri za nchi, siri za chumbani wasikijue? Na hili swali watujibu wanajeshi wetu wote, majenerali wetu wa majeshi na wa usalama wa taifa na mapolisi, tuambieni tuna siri gani tena hapa? Unakabidhi bandari zote, tumeachiwa. Mkataba unasema mamlaka ya bandari itahangaika na feri ile Kigamboni nani na pale kwenye majahazi ya samaki pale soko la samaki. Hiyo ndio himaya ya TPA. Kuna akili? Niambieni, kuna akili? Wanaoshabikia wana akili? Tutakuwa na akili kunyamaza? Tutakuwa ni taifa la watu wa aina gani? Milioni 60 tukinyamazia haya. Kwa hiyo tusinyamaze na tusikubali maneno maneno ya kijinga. Oh, wanashambuliwa kwa sababu ni Muislamu. Mimi nilianza na Mkapa. Niligombana na Mkapa kwenye madini, akanifungulia kesi na mtoto wa Profesa Tibaijuka Rugemeleza Nshala, si mnamfahamu Rugemeleza? Si hapo Mhutwe kwa hapo Rugemeleza Tibaijuka, mama Tibaijuka ni mama yake mdogo, mfanya naye kazi. Tumepambana kwenye madini na Mkapa, tumekamatwa, tumefunguliwa kesi ya uhaini. Mimi nimelala ndani mkesha wa Krismasi 2002, na Mkapa alikuwa Mkatoliki kama mie na kama Nshala. Hatukuogopa kumsema. Amekuja Kikwete na mawizi wake ya Tegeta Escrow, tulimnyamazia. Hatukuambiwa oh, mnamshambulia kwa sababu ni Muislamu, mshambulia kwa sababu mawizi wake. Amekuja Magufuli, hakusaini mikataba kweli, lakini alifanya mambo mengi ya hovyo ya kinyama, kuua watu, kuchukua mali za nchi kama za kwake na kuzipeleka Chato. Tulimsema, hatukuambiwa mnamsema kwa sababu ni Mkatoliki. Anakuja huyu anagawa bandari zetu, tunamsema watu mnaleta udini. Udini. Walienda kushauriana msikitini wayafanya haya. Haya ni maamuzi ya msikiti haya. Eh? Kuna maamuzi ya msikiti hapa? Alishauriana na imamu gani? Eh? Ili tuelewe ya kidini, watuambie alishauriana na shehe gani kupitisha ushenzi huu? Wasituletee hoja za ajabu ajabu. Sasa naomba nimalizie. Naomba nimalizie. Hii habari ya bandari lazima tutumie kila njia tunayoiweza kuibadilisha. Mkataba huu tuupige kila mahali, tuufute. Tukiufuta tutaenda kwenye kesi, kwa sababu ndivyo unavyosema. Tutaenda kwenye kesi, nisiwadanganye. Afadhali kwenda kwenye kesi mkataba bado na muda mchache kuliko kwenda kwenye kesi mkataba umeshafikisha miaka 20 au 30, yatatokea puani. Kwa hiyo kama ni Lema huwa anasema kama ni mbwai na iwe mbwai, kama ni mbwai na hawa wa Dubai na iwe mbwai ingali mapema. Kama ni kupelekwa mahakamani, twende miaka moja miwili, tusisubiri miaka 10, 20, tutaenda kulipishwa vitu vya ajabu. Na ukishashindwa kwenye hizo kesi, ndege yako haitoki, cha kwako hakitoki nje, kinadakwa. Si mnafahamu mambo yao? Kwa ili tuwe salama, tuhakikishe mkataba unafutwa ingali mapema. Na maana yake ni kwamba ili tufanye hivyo mapema, inabidi kwanza tushughulike na Samia Suluhu Hassan na chama chake. CCM ni janga la taifa.
Amina.
CCM ni janga la taifa. CCM ni tishio la usalama wa nchi hii. 2024 mwaka ujao kwenye vijiji na mitaa tumalizane nao. 2025 kwenye uchaguzi mkuu tumalizane nao. Tutumie kila njia tunayoweza kumalizana nao. Na ili yote haya yasije yakajirudia tena, tutengeneze katiba mpya. Katiba mpya. Marais wa nchi hii watatuangamiza. Fikiria, ni rais, ni mtu mmoja amekwenda Dubai, wamezungumza na mfalme, hatujui wamezungumza mambo gani, anatuibukia na mkataba la aina hii, alafu hakuna cha kumfanya. Ni rais. Ili tusiwe na mambo ya aina hii tena, tunahitaji katiba. Tunahitaji katiba inayosema na marais kuwa wevi vile vile, wanaweza kuwa wakosaji, na wakiwa wevi na wakosaji, katiba iruhusu washughulikiwe kwa mujibu wa sheria za nchi. Ile kejeli ya Mkapa, Mkapa kabla hajafa ameandika kitabu cha maisha yake, anasema waliiba dola milioni 100 benki kuu ili wapate fedha za kampeni za CCM 2005. Anaandika kwenye kitabu na kinauzwa madukani akijua yuko salama. Babu, katiba yetu inasema yuko salama hata atukosee namna gani. Tunahitaji katiba mpya. Wote tutakuwa salama tupata katiba mpya. Kwa ujumbe wangu ndio huu, ndugu zangu wa Muleba, na nawashukuruni kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki sana.
Na wewe pia baba, na wewe pia.